Hujambo na karibu popote pale ulipo mfuatiliaji wa Dream Online TV, wewe ambaye tayari umeshakwisha kusubscribe. Kama bado hakikisha una subscribe ili kuwa sehemu ya wale wanaopokea taarifa hizi mbalimbali za kimichezo hapa nyumbani nchini Tanzania, na pasina shaka yoyote ile unaendelea kuzipokea taarifa hizo bila kikwazo cha aina yoyote ile. Karibu ni kujuze mengine ambayo klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba imeweza kujuza umma kwamba saa 3 za asubuhi ya hii leo watakuwa na tangazo maalum kwa wanahabari, lakini kwa umma pia kuweza kuwajuza kuhusiana na kile ambacho wamekiandaa ama wamejiandaa kwa ajili ya hicho. Wameandika taarifa kwa vyombo vya habari, press conference, tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2021 saa 3 kamili za asubuhi watakuwa na tangazo maalum kwa ajili ya kueleza moja kwa moja yale ambayo yanachukua nafasi katika kuangazia kitu gani ambacho kinaweza kuwa wanakieleza moja kwa moja, lakini pia itakuwa live katika maeneo mbalimbali, na hivyo pia kuweza kujuza umma kuhusiana na yale ambayo kwa kiasi kikubwa yanaweza kuendelea kuchukua nafasi, lakini kufahamu pia ni kitu gani ambacho wanatakiwa kuweza kujuza umma wa Tanzania mahala popote pale ambako wanapatikana, na kuweza kujuza pia ni kitu gani ambacho wamejipanga nacho. Simba na mambo mengi sana kuyazungumza, wanayo kuhusu jezi bado hazijatangazwa na kuhusu kuzitangaza ni kesho, lakini pia Simba wanayo kuhusiana na ofisa habari na wana mambo mengi kweli kweli. Lakini kuhusiana na ofisa habari, nazo taarifa za moja wa maofisa habari ambaye amependekezwa na huenda ndiye ambaye anaweza akatangazwa. Huyu ni shabiki, lakini sio shabiki tu, ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, ambaye kwa kiasi kikubwa pia huenda akawa miongoni mwa wale wanao wania au wanaweza kupata nafasi hiyo. Anaitwa Salama Jabir, ni mwanahabari mkongwe maarufu mwenye mafanikio makubwa katika tasnia ya habari. Ni shabiki mkubwa wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, hajawahi kuficha hilo na kitambo sana amekuwa akionyesha wazi. Kwa mfano, akatokea amependekezwa kuwa ofisa habari wa klabu ya Simba, unadhani ataimudu nafasi hiyo? Baadhi ya watu wanasema atamudu sana tu, na huenda pia hiyo nafasi ambayo akapewa moja kwa moja. Na ni tetesi za mtangazaji Salama Jabir ambaye anatajwa kuwa msemaji wa klabu ya Simba ajaye. Hii ni taarifa ambayo pasina shaka yoyote ile inaweza kuwa taarifa njema sana. Na tangu pia kwa maana ya Yanga wafungwe na Zanaco amepoa na anaona mnyama Simba anatamba na kwelikweli kutesa kwa zamu. Na hii leo Simba anaongea mapema tu saa 3 za asubuhi na itakuwa live hiyo press, na mimi nitakujuza kile kitakachokuwa kinaendelea pale moja kwa moja pia, na kufanikiwa kuweza kuangalia ni kitu gani ambacho kinaweza kuwa na mafanikio kwa pande zote hizo. Na kwa kiasi kikubwa ofisa habari leo ambaye yupo hivi sasa kwa maana ya namzungumzia Ezekiel Kamwaga, yeye sidhani kama anaweza kuendelea kuwa sehemu ya maofisa habari wa klabu hiyo, hasa ukitegemea na ukizingatia kwamba ukweli yeye mwenyewe ameshakwisha kueleza kwamba anayo ama anazo sababu mbalimbali ambazo zinamfanya asiendelee, ikiwa ni pamoja na dili lake alilolipata kabla Simba hawajampa miezi miwili hiyo ya kurekebisha baadhi ya mambo katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini vyovyote vile mimi nafikiri kwamba tunasubiri kuweza kuona saa 3 si mbali kutoka hivi sasa, na hivyo tunaweza tukapata tukafahamu kile ambacho kinachukua nafasi na kinaweza kuwa kinachukua nafasi katika upande huo wowote ule, na kwa kiasi kikubwa pia kufahamu kinaga ubaga ni kitu gani ambacho kinachukua nafasi na Simba wanalo lipi la kutujuza moja kwa moja. Na baadhi ya taarifa ambazo pia wanazo ni nyingi kwelikweli. Simba wana vitu vingi vya kutuambia. Inawezekana ni kutuambia kuhusiana na kambi yao mpya, kama ambapo wale walisema kwamba wataujuza umma kuhusiana na ni wapi wanapoenda kwenda kuweka kambi ya mara ya pili mara baada ya kuweka kambi kule Morocco na kurejea sasa nchini Tanzania, wakisubiri wenzao ambao kwenye timu za taifa kuweza kuungana nao katika kambi hiyo ambayo itakuwa ni ya moja kwa moja sasa, na kufahamu ni wapi ambako kocha atafanya marekebisho ili kuhakikisha wanakuwa salama zaidi kuelekea kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia mchezo wa Ngao ya Jamii, lakini pia kuelekea kwenye siku ya Simba Day ambayo nayo inasubiriwa kwa hamu kubwa sana. Na hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo kila mtu anasubiri kuweza kusikia kwa upande wake nini ambacho kitatajwa na viongozi wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba na kufikia kwenye kile ambacho kila mmoja wetu anategemea kuweza kuisikia, lakini kuweza kufahamu pia semaji jipya la klabu ya Wekundu Msimbazi Simba anaweza kuwa Salama Jabir. Hii ni issue ambayo unaweza ukaendelea kuifuatilia moja kwa moja ama ukajua ni kitu gani ambacho Kipo katika mwendelezo huo mzima, lakini kufahamu pia ukubwa na ukweli wa kile ambacho kipo katika mwendelezo mzima na ukubwa wa lile ambalo litazungumzwa saa 3 za asubuhi ya hii leo. Tunasubiri kuweza kuona, tunasubiri kuweza kusikia kile ambacho miamba hao wa soka wanaweza wakakizungumza kwenye hilo ambalo kila mmoja wetu anasubiri kuweza kulisikia kutoka huko, kwa sababu hii ni taarifa ambayo Simba wenyewe wameiweka hadharani kwamba watazungumza na vyombo vya habari inapotimia saa 3 za asubuhi kamili za asubuhi, na kuweza kujuza umma kile ambacho wao wamejipanga kwa ajili yacho na wanayo imani kubwa juu ya hicho. Na kwa siku hiyo maanake itakuwa ni siku njema kwa baadhi ya mashabiki, wanachama kuweza kusubiri na kusikia ni kitu gani ambacho klabu yao imeandaa ama uongozi umeandaa kwa ajili yao. Ni jambo la kusubiri na kuweza kuona lipi ambalo litawekwa hadharani moja kwa moja. Karibu, hakikisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo. Kama tayari nikwambia shukrani sana. Endelea kuwa nasi, taarifa ni nyingi kweli kweli, lakini hiyo ni moja ya taarifa ambazo upo tayari najua kuweza kuzifahamu na kujua pale popote ulipo. Hakikisha kwamba una subscribe na kama bado basi hakikisha unafanya hivyo, lakini tayari nikwambia shukrani.